Kuna jambo la kusema?
Ninasema.
Sawa. Good.
Nataka nichukue nafasi hii nimshukuru profesa wetu kwa mafunzo ambayo ametufundisha kuhusu ndoto. Hakika nabii wa ndoto, unabii ambayo umesaidia watu wengi na wengine pia wameanguka kwa sababu ya unabii. Tukiangalia mtu kama Yusufu alipokuwa na jamii yake, wakubwa wake walimuuza kwa sababu ya sehemu ya unabii. Tumejua ya kwamba Mungu anapokupa sehemu ya unabii lazima uwe akupe upako, akupe maarifa, ili unapoeleza ujumbe wa unabii uwe na uwepo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Nataka nishukuru jambo hilo kwa sababu nimeelimika kwa kutosha kulingana na mafunzo ambaye Bishop ametufundisha akiwa profesa. Hakika kiwango ambacho ako ndani cha uprofesa kulingana na jinsi anavyofundisha. Kwa hivyo wainjilisti wenzangu, hakika tupate mafunzo zaidi ili tuelimike kiroho, ili kanisa letu la African Israel Nineveh Church liwe na wasomi jinsi profesa wetu alivyo. Nataka shukuru pia media wetu jinsi anavyoshughulika na kazi kuonyesha ulimwengu jinsi Israeli ilivyokaa. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi nimshukuru sana pia pamoja na ofisi yetu ya evangelism. Pia Mungu awainue kwa mafunzo ambayo wanatufunza sisi wainjilisti, ili tusambaze habari ya ujumbe wa Yesu Kristo, tushare na wengine. Kazi ya uinjilisti ni just sharing the message of Jesus Christ. So I want to take this advantage to thank our bishops and all the evangelism teams. God bless you, and the media, God bless you. Asante sana.
Asante. Manuel, nani? Utaki watu wa Nairobi wako uliwacha wengi huko, marafiki zako from Nairobi. Tell them something. Wavolekho shindu.
Bola kazi lakini
Sasa asante.
aleka.
Natafuta hii niweke hapa kidogo, niweke hapa kidogo kama bado ningojea hiyo
Which the charger? Nione ni type gani?
Type C.
Sasa shika, acha nikusaidie na hii dakika moja tu. Sasa utajibebea.
Unajua hii ndaonekana huko.
Kwa hivyo hii yangu nitaipata. Acha tu ile
Utaipata.
Oh,
utatuma, huwa nakufuatilia tu, ukituma zile za live huwa
Shika hii ubebe. And then
oh, inachukua sasa.
nazichukua.
Hebu angalia confirm.
Okay.
Sawa.
Basi
Oh, hiyo afya sasa ongea basi.
hebu
Unataka
Basi ndugu wapenzi, nawasalimia wote wanaonisikiliza katika jina la Hamjambo mlipo popote.
jambo.
Mimi majina yangu ni Hezron Alela, mimi nikiwa mmoja wa wale wainjilisti katika headquarter yetu hapa Nineve, na jaribu kuwahimiza popote ulipo, lazima ama katika moyo wako ni lazima ukiri na usimame imara kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu na kufanya chochote Mwenyezi Mungu anahitaji katika maisha yake, kwa sababu wakati huu ni wakati mgumu ambapo inahitaji kila Mkristo ni lazima achukue hatua ya kuweza kueneza neno la Mwenyezi Mungu na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu bila kuangalia mwingine au pia kuangalia hata nyumba yake, pia kuangalia popote. Ni lazima yeye atasimama imara kwa kutunza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa wakati huu ni wakati ambapo inahitaji watumishi ambaye wamesimama na ushujaa kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati huu mtu asiposimama kwa ajili ya kutetea Injili, kwa ajili ya kutetea neno la Mwenyezi Mungu, basi huyu mtu atakuwa hana mpango katika uokovu wake. Kwa hivyo najaribu kuwahimiza popote mlipo, popote katika nchi yetu ya Kenya, ni lazima kila mmoja wetu aliyekubali mwito wa Kristo aweze kusimama na Bwana ili Bwana aweze kumwongoza katika kazi za Mungu, akifanya kazi za Mungu usiku na mchana, na Mungu atawabariki. Mimi sina mengi ya kuweza kunena. Bwana Yesu awabariki sana. Asante.
Asante.